Mafanikio mema kazini, viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi. Kiwata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, nitoshe kusema tu itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Solidarity
Kazi iendelee. forever.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wakurugenzi wa mkoa wa Geita, naomba nitoe salamu kutoka katika halmashauri zetu. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha siku ya leo. Sambamba na hilo, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa kuweza kutupatia ajira mpya, watumishi kutoka ajira mpya ambao wameweza kwenda kutusaidia kuleta ufanisi katika miundombinu mbalimbali ambao tumeijenga hivi karibuni, na fedha hizo nazo ametupatia Dr. Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru pia serikali ya mkoa kwa kuendelea kutusimamia vizuri ili kuweza kutimiza malengo na majukumu yetu kama taratibu na kanuni zinavyotuhitaji. Katika halmashauri zetu tumekuwa na mabaraza mbalimbali ya wazi na mengine ya siri kuweza kuwasikiliza watumishi tunaowasimamia na tuliowaajiri wa mikataba. Hii yote kuleta ufanisi katika mahala pa kazi na kuleta utu na staha na kujaliana. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri kupitia mapato yake ya ndani tumeweza pia kuboresha maslahi ya watumishi wenzetu kuhakikisha kwamba tunawamotisha sambamba na kuwajengea makazi mazuri. Pia tunaishukuru serikali ya Mheshimiwa Samia, kila fedha anazotuletea basi kuna package ya kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba 2 in 1, 3 in 1 kwa watumishi wanaotoka katika maeneo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita haikuishia hapo. Mama ameweza kutupatia vitendea kazi ikiwemo magari pamoja na pikipiki. Juzi umetukabidhi pikipiki kwa maafisa ugani, tunashukuru sana. Tuombe mpelekee Mheshimiwa Rais salamu zetu. Imetusaidia katika kuleta ufanisi na kuhakikisha tunafika maeneo yote tunapotakiwa kutoa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, halmashauri zetu tuna mpango wa kuwapeleka watumishi wenzetu katika masomo ya muda mfupi, kuwaongezea uwezo pamoja na ujuzi ili walete ufanisi katika mahala pa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri zetu hazijaishia hapo. Tunahakikisha michango hii ya hifadhi ya jamii inakwenda kwa wakati ili tunapostaafu basi watumishi wasiweze kupata shida. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru pia kupitia halmashauri zetu, kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na utumishi wamekuwa wakitusaidia kwa karibu sana na mkoa wakishirikiana tunapopeleka matatizo ya watumishi wenzetu, hasa mapunjo pamoja na fedha za kujikimu kwa halmashauri ambazo hatuna uwezo wa kulipa. Wamekuwa wakitusikiliza kwa wakati na sisi tukifanya ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha watumishi hawa wanapata maslahi na stahiki zao. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutupatia mikopo yenye riba nafuu, mikopo ya serikali, ambapo katika halmashauri zetu tunahakikisha kwamba vipaumbele vinaenda kwa watumishi tunaowasimamia ambao wana mishahara midogo waweze kujikimu na kutekeleza majukumu yao ya msingi ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya pia tuna changamoto, watumishi hawatutoshi katika maeneo yetu. Tunaomba tupelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anatuletea watumishi wa kutosha ili tuweze kutoa huduma za jamii kama inavyotakikana. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa pia na upungufu wa vitendea kazi pamoja na vifaa tiba katika hospitali ambazo tunazijenga. Nalo hili tunaomba ulichukue tuweze kupatiwa vifaa hivi na kutoa huduma kwa wakati kwa wananchi tunaowaongoza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya mkoa kwa kuwa pamoja nasi watumishi wote kwa kutujali. Imekuwa kama vile tabia unapoenda ofisi ya mkuu wa mkoa ama kwa rasi, hakuna sekretari kukuambia kwamba subiri, na lazima kukuambia kwamba naomba nikusikize shida yako. Anakuambia ngoja nimuulize mkuu, kama vile hana muda wa kusikiliza, basi ukimbie mara moja kusikiliza na urudi kwenye kituo chako cha kazi kwa haraka. Vivyo hivyo hata katika halmashauri zetu tumeshawaelekeza masekretari wetu, usimuulize mtumishi kwamba ana shida gani, njoo uniulize mimi anayetaka kuniona, ili tukubaliane na tuweze kusikilizana na tusiwaweke sana. Asante kwa haya machache, naomba kuwasilisha.
Solidarity forever. Solidarity forever.
Mimi naitwa Jonathan Osogo, mwenyekiti wa Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU katika halmashauri ya mji Geita.
Sauti kidogo.
Katika siku hii ya Mei Mosi ya wafanyakazi katika halmashauri yetu, ambao kauli mbiu ni mishahara bora na ajira za staa ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi na wa wakati ni huu. Siku ya wafanyakazi inatutia moyo wafanyakazi kwa ujumla, na sherehe imefana katika halmashauri wetu, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa ambaye amegawa vyeti kwa wafanyakazi bora, ambao kwa kimsingi wafanyakazi ambao wamepata vyeti sio kwamba ni bora kuliko wafanyakazi wengine. Wafanyakazi wote ni bora, lakini kwa wale ambao wamepata kupewa vyeti basi waongeze bidii katika shughuli zao ili waweze kutekeleza majukumu yao katika maeneo ya kazi na kuleta tija katika maendeleo ya halmashauri yetu. Siku hii inatutia moyo wote, na sio kwa wale tu ambao wamefanikiwa kuitwa wafanyakazi hodari, na wale ambao wameitwa wafanyakazi hodari wasijisikie na kujisifu kwamba wao ni muhimu kuliko wengine. Idara zote zinafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya wafanyakazi. Lakini siku hii ni matumaini na tunatarajia kwamba kauli mbiu hii na kile ambacho rais anatarajia kusema kwa watumishi itatia tija katika maendeleo na katika maslahi bora ya wafanyakazi. Kwa hivyo sisi kama halmashauri ya mji na sisi viongozi wa TALGWU tunawasihi watumishi wote ambao wanafanya kazi katika halmashauri yetu basi waone bora kujiunga kwenye hivi vyama vya wafanyakazi, aidha TUGHE au TALGWU. Lakini kwa sababu kwa kufanya hivyo, serikali inapokaa kufikiria na kuongeza maslahi kwa watumishi, inaongeza kwa watumishi wote bila kujali kwamba huyu yuko kwenye chama, bila kujali huyu ni chama gani. Kwa hiyo serikali inapotamka tamko kwa ajili ya maslahi bora kwa watumishi, inatamka kwa watumishi wote. Hivyo ni wasihi watumishi wote ambao wanawajibika ndani ya halmashauri yetu, basi waone umuhimu wa kila mtumishi kujiunga na chama, ili chama hiki, hivi vyama vyetu vya wafanyakazi kwa pamoja, ambao sasa hivi ni shirikisho imeandaa shughuli hii ya Mei Mosi, kwa umoja wetu tunafanya kazi na tunatoa tija katika maeneo yetu wote, na hivyo serikali inaona umuhimu wa watumishi katika kazi zao na inatafakari ifanye nini kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya maslahi na kuboresha maisha ya watumishi. Mimi niweze kushukuru tu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujali watumishi na kwa kujali maendeleo kwa ujumla katika nchi yetu, hasa katika halmashauri yetu ya mji ambapo Mheshimiwa Rais amekuwa akimwaga fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kwa ajili ya watumishi, ukizingatia mishahara, madaraja pamoja na malimbikizo yamekuwa yakilipwa kwa watumishi ambao wamepandishwa madaraja, na wale waliopandishwa madaraja wanapata madaraja yao na haki zao za msingi. Kwa hiyo niseme tu nishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujali watumishi na kujali maendeleo ya nchi kwa ujumla, ikiwemo halmashauri yetu ya mji wa Geita.
Naitwa Veronica Ntewe. Siku ya leo nimefurahi sana kuweza kuteuliwa kuwa mfanyakazi bora katika sherehe hii ya Mei Mosi. Maadhimisho yameenda vizuri. Watumishi ambao tulikuwa hapa tumefarijika kusherehekea siku hii yetu ya ufanyakazi. Lakini pia nawashukuru wafanyakazi wenzangu kwa kuweza kupendekeza jina langu na kuwa mfanyakazi hodari katika siku hii ya leo. Nawahimiza wafanyakazi wenzangu tuweze kuwa waadilifu katika utendaji kazi, tuwe na nidhamu katika kutenda kazi kwetu, tuzingatie maadili mbalimbali ya kazi. Ahadi yangu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji, lakini kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nitaendelea kuchapa kazi vizuri na nitakuwa mfano kwa watumishi wenzangu katika halmashauri ya mji, hususan kwenye kata yetu ya Buhalahala. Nitaendelea kusimamia wafanyakazi wenzangu ambao wako chini yangu tuweze kuchapa kazi vizuri, tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo katika nchi yetu.
Mimi naitwa Edward Mwita, ni afisa afya na mazingira, niko kwenye kitengo cha udhibiti wa taka na usafi wa mazingira. Leo ilikuwa ni siku ya wafanyakazi duniani, na mimi pia nimeweza kuwa mfanyakazi hodari na nimepewa cheti, vile vile nimepewa zawadi ya 500,000 kwa ajili ya kunifanya na mimi niweze kuendelea kupiga kazi. Kwa hiyo kiukweli naahidi mkurugenzi wangu Michuzi, nitaendelea kupiga kazi vizuri mno na nitapambana kwa hali na mali ili tuweze kufanikisha katika halmashauri yetu. Na vile vile niwakaribishe wanachama wa TARUGU. TARUGU ni chama kizuri mno. Kwanza kinahamasisha, kwanza kinasaidia matatizo. Mfano labda unaweza ukapata matatizo kwenye taasisi zako, kinaweza kikakusaidia na kikakusimamia vizuri ukafanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nahamasisha ingieni tu kuingia kwenye kujiunga kwenye chama cha TARUGU ili uweze kupata matunda mazuri. Na matunda mazuri ni mojawapo. Sasa hivi hautajua umuhimu wa TARUGU, lakini ukipata tatizo lolote lile ndio utajua umuhimu wa chama hichi cha TARUGU. Kina viongozi mahiri kutoka katika ngazi ya kitaifa mpaka halmashauri ya mji mpaka mkoani. Kwa hiyo nishukuru sana, nihamasishe watu tuje tujiunge kwenye hichi chama. Nimshukuru rais wangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa kutuongezea, kwa kutuona sisi wafanyakazi ni wa muhimu, na ametufanya tujisikie vizuri na tuwe tuna furaha katika awamu hii ya sita. Kiukweli mimi nimshukuru, anatufariji sana wafanyakazi, na tumuahidi kwamba tutaendelea kuchapa kazi kulingana jinsi anavyotuonyesha moyo wa kutufariji na kuhakikisha kuwa tunafanya katika mazingira kazi katika mazingira mazuri. Mimi nimuombee tu Mungu amsaidie aweze kuchapa kazi vizuri, na sisi tutamuunga mkono. Asante.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja kuishinda hatari. Haya sote tujiunge. Haya sote tujiunge. Haya sote tujiunge kuishinda hatari. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi.